Wenye moyo safi ndio watakaomuona Bwana. Na Mungu hutazama mioyo. Anapotaka kuutazama moyo wako, anaangalia muunganiko wako, the intimacy, ule ukaribu wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Mungu hana shida na upako na anoint, ana shida na relationship, tabia yako na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Hata kama kalama inastawi kiasi gani. Yesu alisema kwenye Mathayo sura 25 mstari wa 34, 35, 36, baada ya kusema nina njaa hamkunilisha, akasema wengine mtasema tuliponya kwa jina lako, tulitenda miujiza kwa jina lako, lakini atawaambia ondokeni kwangu ninyi siwajui. Nini? Kwa sababu amekupa kalama ya maarifa, kalama ya maombi, kalama ya kuimba, lakini hiyo kalama inaendelea kukua, umekata mahusiano na Mungu. Kwa hiyo hata kama Mungu atakuinua kiasi gani, usiache kupiga magoti mbele za Bwana. Sasa kuna watu kabla hawajaingia shuleni walikuwa wanaomba usiku wanapiga magoti. Ameenda shuleni huyo amekiona chuo huyu, hajawahi kupiga magoti, yani haijawahi kutokea. Hata akisalimia mtu mkubwa amesimama kama mti. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hata kama ni mwanaume lazima uonyeshe heshima kidogo. Jamani, tunaenda sawa sawa. Sio wengine wasai, sio mila zao, lakini tuna mila za Afrika Kusini kuanzia Iringa kwenda huku. Unaposalimia watu wakubwa unawapigia magoti. Na kuna wengi miaka ya nyuma wa vijana wanapoenda kuoa, unapeleka mahali lakini mnatembelea magoti kutoka hapa mpaka kwa wakwe, yaani magoti yanaanzia nje. Hao hao utafikiri paka mbwa, yaani mbuzi, mnanyenyekea kwao. Sio mila na utamaduni. Lakini ya kuongeleaga tu kwenye simu,
Mama, nikutambulisha rafiki yangu. Haya, sawa, nipe nimsalimie.
Halo,
Eh, baba, karibu kwetu.
Tayari mmesawazisha mambo juu kwa juu. Huu ni utaila wa ajabu. Hujui tu, lakini mama atasema ukikata simu anasema, baba fulani unafikiri tuna mtoto hapa? Yesu tu atusaidie.
Ana marafiki.
Kumbe ni jamaa likishaongea na mama yako linajua hapa napeleka 300,000 kinguruwe kimoja tu. Wewe usifanye hivyo kwa sababu hadhi yako ni kubwa. Jikubali kwa sababu wewe ni wa viwango. Wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau. Sasa sijasema kama umefanya hivyo ndio umetenda dhambi. Wewe nenda hivyo hivyo tu. Mbele kwa mbele. Mkishindanaga mbele huko, mimi wa kusuluhisha nipo. Unanipigia tu simu, amenishinda huko. Najua nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni unamtumikia Mungu mtunza maagano. Ile sadaka ambayo Alphonse ameitoa hapa ndio inaweka mkataba, maagano. Unapolia kule kanisani, Mungu anatazama. Agano liko hapa kwa Ibrahimu. Kuna neema umeweka hapa. Ndio maana walijenga madhabahu. Sunani Nuhu alijenga madhabahu, Yoshua alijenga madhabahu, kila mmoja alijenga madhabahu. Zile madhabahu zote ni za kumimina mioyo yao, kuweka maagano na Mungu Baba kwamba sisi ni wabarikiwa. Kwa hiyo wewe uliye hapa, kesho na kesho kutwa ni bonge la mbarikiwa, bonge la mtu mwenye viwango. Usiyebabaishwa na shilingi 300, 400 zao ukiwa una hela hata kutenda dhambi ni rahisi tu. Usidanganye. Kuna kitu kibaya kama njaa. Saa 8 tu unapiga miayo. Ukiona mapera yani ndio kama umeiona mbinguni. Umebahatika, zamani tulikuwa maskini, yani unaenda hadi ukitafuta njiani waliobakiza maganda ya miwa, wanatafuna wanaweka, yakikauka sukari inaongezeka. Mnakusanya mnakula, mnakusanya mnakula, mnakusanya. Ile mitindi wanayotupaga ikikauka utindi unaachia. Mnakusanya mnakula. Na bahati nzuri wengine kwetu Milimani kuna matunda ya porini huko. Kwa hiyo misimu ya mikusu ndio tunaponea huko. Ni lazima tufike mahali tuseme, Mungu umesema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Nataka Mungu niweke moyo wangu kwenye ile agano la mema na nchi. Haiwezekani wasema nitakutukuza kwenye mataifa. Kila siku mmepika vingamba na mahindi vinachemka, vinachemka kila siku. Kwa sababu wanasayansi wengine wa kidunia watakutenga sababu hivyo ndio vyakula vya asili, hutakufa haraka, utakuwa ni kijana ambaye una nguvu. Wanaokula vizuri ni wale ambao hawana nguvu.